Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tupo katika viwanja vya Ramadhani shule ya msingi. Tumekuja kwa ajili ya kuonana na wahusika ambao wameandaa bonanza linalokwenda kukamilika au kukamilisha mwaka wa 2024 kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaungana, lakini kubwa zaidi ni kutengeneza muunganiko wa vijana, kuonyesha vipaji lakini pia kuweka tu miili sawa katika upande wa burudani, watu waweze kuenjoy na kufurahia ukamilishaji wa mwaka 2024. Niko na kocha wa timu Mogali, timu nani?
Timu X-Maro.
Timu X-Maro. Niko na kocha hapa, nataka tupige naye mastori. Bwana kocha, tunaomba kwa faida mtazamaji Asili Yetu TV uweze kujitambulisha kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jackson Mlawa, kwa jina la kocha ni Nature.
Nature. Bwana, kuna timu mbili pale ambayo wameungana watu wawili, kuna X-Maro, kuna Mogali, wameungana kutengeneza bonanza. Wewe kama kocha tunataka kujua kwa nini kwanza umekuwa upande wa kocha wa X-Maro?
Of course mimi ni X-Maro damu. Na sisi ndo tunakuwaga waasisi wakubwa wa mashindano haya. Si mara ya kwanza leo, tumekuwa tukifanya hivi kwa siku nyingi sehemu tofauti tofauti. Hivyo sisi tuna uzoefu mkubwa kwenye mashindano haya na tuko tayari kwa kushindana na Mogali.
Okay, tunataka kujua kwamba bonanza hili kiini chake kabisa kinahamasisha nini au lengo ni nini? Labda panakuwa na pesa ambazo zinatolewa na wadhamini tofauti tofauti, au ni nyie tu mnakuwa mmeandaa kupitia timu Mogali na timu X-Maro, au inakuwaje, au kuna wadau ambao mnaungana nao?
Kikubwa ni kwa ajili ya kujiweka karibu kabisa na jamii.
Okay.
Tunataka jamii ijue kwamba tupo karibu yao na tupo tunahamasisha kile ambacho vijana tunatakiwa kukifanya. Sisi hatubagui na tunataka tuwe karibu sana na wao, na ndio maana tumeamua kujikita sana kwenye swala la michezo ili tuwe tunakutana kwa ukaribu zaidi.
Mwaka huu nimeambiwa kuna kombe kabisa, sijajua ni miaka yote mnakuwa na kombe au ni mwaka huu mmeamua kujitoa?
Lazima kila msimu kunakuwa kuna chochote kitu nje. Hatujawahi shindana free. Lazima
Kikombe cha mwaka huu kipo.
Kipo, lazima vumbi litoke na lazima kikombe kiende kwa mtu.
Okay. Tunataka kujua thamani pia ya kile kikombe, lakini pia ukubwa wa vikosi vilivyoandaliwa kwa ujumla kama kocha.
Uwekezaji zaidi tumewekeza kwenye upande wa uandaji wa vikosi, kwa sababu kikombe hakijawa kipaumbele sana kwenye hili nani letu, ila sisi tumejikita sana kwenye uandaji wa vikosi. Kikombe ni kama motisha tu.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ni vile tu tujuane kwamba vijana tupo na tunatakiwa tuishije, tuwe karibu na jamii.
Okay, tunataka kujua kwamba vikosi hivi vinalenga zaidi wasanii au vinachukua watu tofauti tofauti, labda jamii tu, wanakijiji wa eneo hili au vipi?
Kikawaida msanii ni mtu yoyote. Msanii ni mtu yoyote. Na talenti ndo inafanya mtu awe msanii. Kwa hiyo kuna wasanii wa kuimba na kuna pia ambao wana talenti zao kwa ajili ya mpira tu kwenye hizo group. Kwa hiyo kama unakuwepo ni timu Mogali, basi wewe utashiriki kwenye michezo, utakuwa kwenye michezo. Timu Mogali anaimba, basi ataimba. Hiyo.
Okay, tunataka kujua bonanza hilo linaanza saa ngapi na panakuwa na michezo mingapi kwa ujumla?
Kwa siku ya kesho kutakuwepo kunahusisha michezo wa mpira wa miguu tu.
Okay.
Kwa sababu siku ya kesho itakuwa ina mambo mengi kidogo kulingana na tarehe. Hivyo kama unavyoona tuko mwishoni mwa mwaka. Light kama ingekuwa ni katikati ya mwaka tunakuwaga tuna michezo mingi ambayo huwa tunaifanya, tunaanzaga asubuhi. Ila kwa siku ya kesho nafikiri itakuwa ni mpira wa miguu tu. Hivyo itaanza saa 9 kamili alasiri.
Viwanja hivi hapa hapa.
Ndio viwanja hivi hivi vya nyumbani tutakuwepo hapa kesho.
Okay.
Kesho watu wawai wafike hapa waone vumbi linavyotimka, kikombe kinavyoenda kwenye timu ambayo itakuwa imechukua.
Timu ipi hiyo? Au wewe hujiamini?
Huu ni mpira wa miguu.
Siku zote wanasemaga kocha akiingia uwanjani lengo lake ni moja tu, ni kushinda. Mambo ya kusema yule hata haipo. Wewe vipi?
Mimi kama kocha sio mimi ninayecheza. Na sijui kesho tutaamkaje. Na sio kwamba naogopa timu Mogali. Naweza nikasema moja kwa moja kombe litaenda kwa timu X-Maro. Ndio, bila shaka.
Asante. Bwana, niko na kocha kupitia timu X-Maro. Yeye amesema moja kwa moja. Lakini niko na Moga le. Moga. Bwana, mimi nataka nikuone hapa afu tujue mambo.
Twende.
Bwana, nipo na Moga Lee. Moga, vipi?
Shwari kaka.
Uhakika?
Mwaka mwingi kabisa.
Bwana, hongera kwanza kwa kutengeneza kitu ambacho kinakwenda kukamilisha mwaka wa 2024.
Ah, shukrani sana. Ndio.
Bwana, tunataka kujua machache kupitia kwako wewe kama Moga Lee. Kwanza uliwaza nini mpaka kutengeneza bonanza ili mkashirikiana na X-Maro?
Kweli tuliwaza tupate kitu kizuri ambacho tutafungia mwaka. Sisi tunaishi na vijana vizuri, pia sisi tunafanya sanaa.
Okay.
Na sanaa pia ni vijana, kwa sababu vijana wengi tuna kitu kizuri. Kwa pia nawashukuru shemeji zetu pia support sana.
Yeah.
Ikasi tunakuwa. Na hawa pia ndo shida yetu ndio vijana. Kwa hiyo tunaungana sana vijana wenzetu.
Yeah. Tunataka kujua kwanza kwenye upande wa timu yako wewe, na wewe ni mmoja kati ya wachezaji au wewe unakaa pembeni ndo bosi mwenyewe?
Pia mimi ni mtu wa michezo, napenda sana michezo. Lakini pia kesho naomba tu niangalie vijana wangu wafanya kazi. Maana timu bora sana, timu bora sana.
Kwa hiyo kesho ucheze.
Sisi kucheza.
Okay. Wewe umesema huwezi kucheza, lakini tunataka kujua timu yako wewe umejia. Tumeona kocha wa X-Maro yeye ametema cheche zake. Kocha wako hatujamuona na hatujui kikosi chako kimejiandaa vipi.
Kocha wangu yupo. Yupo na vijana zoezi, kasema ametoka kidogo, ila captain yupo.
Okay.
Nadhani pia timu nzuri sana. Timu gari kesho tujiandae ushindi. X-Maro anatetemeka sana. Smart X-Maro yupo hapo. Bado anasaka saini, bado anasaka saini ya wachezaji wengine.
Anatetemeka.
Leo tutafunga vibaya sana.
No.
Ndio.
Lakini tunataka kujua thamani ya kikombe. Tumeambiwa kuna kikombe kabisa. Tunataka kujua thamani angalau kombe ili kwa ajili ya kuwapa motisha vijana wajiandae kesho kutoka jasho vizuri.
Tunajiandaa sana. So tuliplan kitu, tukashirikisha baadhi ya wadau. So sisi tuliandaa kreti mbili za soda, lakini pia kuna wadau pia wanasema watachangia, kesho watafika watachangia.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri. Yaani kuna vile
Sababu ishi pia ni mwendelezo, sio mwaka huu tu tumeanza hivi mwaka huu, mwakani pia zaidi itaongezeka, tunaangalia na mwamko wa watu pia.
Okay. Bwana, wadau, labda kuna wadau ambao unapenda kuwapa shukrani ambao wamejitoa kwa ajili ya kusapoti bonanza hili.
Sisi tunamshukuru support, sio jambo kubwa, watu kesho wafike, kesho watu wafike, wa enjoy mpira, burudani nzuri.
Okay.
Yeah, tuna watu wengi sana hapa.
Asante. Mimi nashukuru sana, lakini nataka pia nipige story na kapteni wako ili aniambie kwamba yeye kama kapteni amekiandaaje kikosi chake au anaonaje washiriki wake kwa kesho kwamba wanaandaa. Kwa hiyo utaniitia kapteni nani?
James. James. Tufunge kesho.
Inakuwaje mwanangu?
Vipi bwana?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, wewe ndo captain wa timu Moga Lee.
Ipo wazi hiyo.
Niambie kwanza kwenye timu yako mna jumla wachezaji wangapi?
Tupo na wachezaji zaidi ya 16 hadi 17.
Okay. Mimi nataka unitajie kikosi chako ambacho kesho kinaenda kuanza.
Sasa hapo ndugu yangu kwenye kutaja hapo naweza nikawa kama nimewapa mbinu wapinzani. Lakini hiyo ni kama kikosi tumeshakituma.
Nimeona X-Maro tayari. Kwani wenzako
Na sisi tayari sisi tushakipiga, lakini ile rafu ipo.
Pia tunaweza nini hapo ile, lakini pia rafu ipo, lakini kesho pia tunazuka wapinzani, alafu na rafu sasa
Kwa hiyo lakini ile original kuwaonyesha ile
Kwamba mmewatega wajichanganye.
changanya hapo rafu kabisa.
waingie kwenye 18.
Okay, nyie wewe binafsi umejiandaje yani wewe pamoja na wenzio kesho, kwa sababu bosi amesema hachezi. Nyie sasa ambaye mnaingia uwanjani.
Mpaka kwanza bosi akachukua hatua kutuita kama sisi tumsupport. Kwanza mimi ni mshikaji wangu. Kwa hiyo yeye alishaona kitu kwamba nikimchukua mtu fulani na mtu fulani kwenye timu yangu kuna kitu kitatengenezeka. Kwa hiyo Mwamba akatumia jitihada zake akatuchukua baadhi ya watu hapa, na timu pinzani wanaelewa, wanamjua Mwamba kwamba hakosei. Kwa hiyo sasa kifupi ni kwamba wao wameatimba. Yaani kwamba ni tukiwafunga ni kama tumewafunga, wakitufunga kama tumewafunga vile vile.
Kwa hiyo kufungwa muogope, ila kuwafunga lazima.
Hiyo ni lazima.
Bwana, nipo na kijana ambaye ni captain kutoka team Moga Lee, amesema wakifungwa ni kama wamewafunga, lakini pia wakiwafunga ni wamewafunga. Hiyo ni kauli mbiu ambayo wanakuja nayo, lakini kubwa zaidi ni bonanza kuelekea kukamilika kwa mwaka wa 2024. Bwana fresh. Kwa hiyo neno la mwisho kwa wadau na wapenzi wote wa michezo siku ya kesho.
Mimi napenda kuwakaribisha wote ambao watakuwa na siku ya uhuru kesho kwa upande wao, nawakaribisha sana waweze kutimba hapa Ramadhani, maana patakuwa na vumbi, ili vumbi litaongezeka mara mbili yake. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Asante sana. Bwana, mimi nakushukuru.
Mnyama.
Asante bwana, mimi nataka nipige story na chao kidogo. Mwana, vipi? Njoo kwanza.
Timu X-Maro hilo liko wazi kwa sababu ni tajiri wangu.
Na kesho unaingia mzigoni?
Mimi kesho mimi nitabaki kwenye upande wa uchawa, afu mimi si ndo maana mimi ndo nilifanya usajili kila kitu.
Kamwachia kikosi kocha. Umeona? Wapinzani hawana hata kocha. Sidhani, sijajua uwanjani watacheza vipi vipi kwa sababu hawana hata kocha.
Hiyo kawaida, kuna timu kubwa pia unakuta hazina kocha, hizi zinaingia uwanjani zinatoka na mchezo fresh.
Sijawahi ona timu kubwa haina kocha. Timu kubwa yoyote lazima iwe na kocha.
Okay, neno lako la mwisho kwenda kwenye mchezo wa kesho.
Mimi cha kuwaomba wadau wajitokeze, wafike mapema uwanjani, waone burudani. Waone burudani maana tumejikita sana kwenye uwekezaji wa kikosi ili watu waje washuhudie burudani kabumbu inavyopigwa. Kwa sababu mimi najua kocha wangu ni mzuri, watu watacheza mpira, mpira utembee.
Okay.
Pigwa pasi, pigwa pasi, pigwa pasi.
Goli.
Goli.
Utabiri wako kesho ngapi mnawazibua?
Hawa tunapiga 3-0.
Bila.
3-0. Yaani upande wa X-Maro ni 3, upande wa Moga Lee ni 0.
Bwana, mimi niko na chawa wa X-Maro amekwambia kesho ushindi ni 3-0. Bwana, mimi nikutakie siku njema, lakini pia kesho mchezo mzuri kwenu upande wa X-Maro.
Asante sana, tunashukuru, asante sana.
Asante. Bwana, tuko bado kwenye viwanja vya Ramadhani kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa hizi za kuelekea kwenye mchezo wa kesho Bonanza, ikiwa ni timu Moga Lee na timu X-Maro wanakwenda kuweka mpambano zaidi. Bado tuko nasi kupitia Asili Yetu TV. Ungana nami, naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Uncle G. Mpaka baadaye sana. Asante.